Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, hakuna mwingine kama wewe. Ni wewe, ni wewe, ni wewe waokoa, ni wewe, ni wewe, hakuna mwingine kama wewe. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, hakuna mwingine kama wewe. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, hakuna mwingine kama wewe. Ni wewe unaweza, ni wewe waokoa, ni wewe, ni wewe, hakuna mwingine kama wewe. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, hakuna mwingine kama wewe. Inua, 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 inua. Kila mtu apige makofi, kila mtu apige makofi. Makofi, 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 makofi. Please, please. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, hakuna mwingine kama wewe. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, hakuna mwingine kama wewe. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, hakuna mwingine kama wewe. Mbinguni kwa Baba hakuna matata. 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 Mbinguni kwa Baba hakuna matata.
Hakuna kiza kichwa. Yahweh, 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 Yahweh. Shika kiuno. Shika kiuno. Shika kiuno.
Kila mtu aruke, kila mtu aruke, kanisa turuke, kanisa turuke, ruka, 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 ruka. Kila mtu aruke sasa, kila mtu arukie Yesu. Sio mtu.
Kila mtu apige shangwe na vigelegele. Mbingu imekubali. Mbingu imekubali. Cheza na maringo. Cheza na maringo, mbingu imekubali. Cheza kama Wakikuyu. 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 Cheza kama Wajaluo. Wajaluo. Ndio. Ndio. Bariki. Bariki kanisa. Bariki. Akigeuka bariki mtu. Mchungaji bariki watu kwa nyumba. Apostle bariki hawa watoto. Bariki hata mchungaji. Piga shangwe na vigelegele. Evidence. Evidence. Ah, mbingu imefika. Ah, ndio. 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 Ibariki, ibariki, Baba ibariki, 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 ibariki. Asante, ibariki, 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 Baba, ibariki, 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 Baba, ibariki, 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 kanisa, bariki, ibariki, ibariki, ibariki. Piga shangwe. Inua, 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 inua. Sesenya, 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 sesenya.
Hebu muongoze mchungaji. Muongoze mchungaji sasa. 1, 2, 3.
Onyesha kwa maombi. Onyesha kwa maombi.
Sifa zako mwambie Yesu siku ya leo. Yesu, ninakuabudu, ninakutukuza. Ninakupa sifa zako. Jehova, ninakutukuza, ninakuinua zaidi, ninasema unastahili sifa na wewe ni jemedari. Kifo na siku ya tatu ukafufuka. Ninakuinua, ninakutukuza, ninasema hakuna mwingine kama wewe Jehova. Roho wa Bwana, ninashuka chini ya miguu yako ukiabudu, ninasema
Lakini kwa hayo yote maandiko inasema Mungu anaenda kukuandalia meza mbele yako, mbele ya maadui zako, ule ukunywa wakitazama na wawezi hawataweza kukunyooshea kidole.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu uko na Mungu. Kuna watu walitangaza kuisha kwako, kuna watu walitangaza utarudi Nairobi bila kitu.
Amen.
Hata wengine wanatangaziwa utarudi na sanduku, lakini ukisimama unasema wao ndio utawazika wote, kwanza hawatakuzika.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu kinywa chako kimebeba nguvu, kinywa chako kimebeba mamlaka, kinywa chako kimeongezwa, kimebeba mafuta, maana wewe ni mtiwa mafuta. Kwa hivyo unanena kile unanena, unanena naye Mungu anafanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema Elija akasema kama Mungu aishivyo hakutanyesha miaka 3.5. Elija aliondoka, wewe ndiye Elija wa leo.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa. Elisha hayuko, wewe ndiye Elisha wa leo. Wewe ndio unafaa, unaenda unatengeneza miujiza, unanena neno, unanenea mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ndiye Elija. Ukikutana na mchawi akikuambia nimekupea siku 5, unamwambia na mimi kama Mungu aishivyo nimekupea siku 2. Wacha 5, 2. Bwana Yesu apewe sifa. Niliambiwa mama wengine tusingojee Elija ama Daudi ama Yakobo ama Elisha, wewe ndio umetiliwa hiyo mafuta, kwa sababu tunasoma hii maandiko ilikuwa inasimama na akina Elija, akina Elisha. Kwa hivyo wakati waliondoka, Mungu ametilia mtu mafuta. Kuna mtu amebeba mafuta ya Joshua, kazi yake akitangaza vita, vita inafanyika.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Akisimama kwa anga, akielekeza mishale haikosi.
Amen.
Unasikia wanasema wewe ni mchawi. Sijui kama ushawahi kaa hivyo ama umeamuka usiku unasikia hakika kuna watu wamekaa kikao mahali wanaelekeza mishale. Na ukipata wanaelekeza mishale na wewe unaamuka unapiga magoti unakamata hiyo mishale unarudisha kwa njia saba. Ikienda ikifika kwao unasikia bibi ya fulani ni mchawi, afukuzwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini unaitwa jamaa fulani si mzuri ni mchawi? Kwa nini unaitwa hivyo? Kwa sababu Mungu alikutilia mafuta ya Joshua. Joshua akaambiwa hakuna mwanadamu yeyote atakaosimama mbele yako. Kwa hivyo kama Mungu amekupa mafuta ya Joshua, ukianza kupigana vita, hakuna mwanadamu yeyote hata kama ametoka wapi, kwa sababu Mungu amekutilia mafuta, atakupiga vita afanikiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mishale ya vita, iwe ni uchawi, iwe ni uganga, wawe ni majini wametupa, itafanikiwa kwa sababu tayari Mungu amekupa hiyo mafuta ya Joshua. Joshua aliondoka, wewe ndio Joshua wa leo. Na kumbuka Joshua aliambiwa usifadhaike, usiogope, maana mimi Mungu niko pamoja na wewe. Kumbuka unatembea na Mungu, maneno yako inatoka ikiwa na Mungu, sio wewe unanena, ni Mungu. Joshua akasimamisha jua, maandiko inasema vita zikapiganwa, vita zikapiganwa. Joshua akaua wafalme watano na nchi, na hao watu wa huko wote wakauawa, maana Joshua alikuwa tayari ako na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Cha maana ni kubeba Mungu, cha maana ni kusimama uulize Mungu katika ulimwengu wa kiroho, katika kamiti ya mbingu, katika position ya mbingu, nimesimama kwa kitengo gani? Mimi ni mwanajeshi, mimi ni manager, mimi nimesimama kwa kitengo gani? Ukijua kitengo ni gani umesimama ama ni mafuta gani umepakwa, utakuwa rahisi kupigana vita.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa. Wakati utajua kitengo chako, kuna watu wamepewa mafuta, wamepakwa mafuta ya counseling. Hata kama unaenda kwa familia unakuta wanapigana, unaenda unawafanyia counseling, unaacha wakicheka. Kuna wengine hawana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kama nikijua apostle ako na hiyo neema ya counseling, mtu akikuja kwangu nitamwambia mimi neema niko nayo, niambie umepigwa vita, kuna mtu anakuroga mahali, nitakuokoa, tusaidiane kurudisha hiyo mishale. Lakini counseling na kutuma kwa apostle, maana ako na hiyo mafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu shida, kuna watu mtu ajui kitengo ile Mungu amekupea, na ile kitengo Mungu amekuweka usaidie, tusaidie wale ndugu zetu wanaangamia huko nje. Bwana Yesu apewe sifa. Ile mafuta tumepakwa tofauti, maana kuna mtu amepakwa tofauti. Kama huyu kijana amepakwa mafuta kama Daudi ya kucheza kinanda, anacheza kinanda, unakuta hata kama ni mchawi amejificha mahali, anaanguka kule anaroga. Kumbuka hiyo ni mafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mwingine amepakwa mafuta ya uimbaji, akisimama kwa kuruseni, watu wakisikia fulani amekuja, wote wanatoka, wengine wanalipa gari wakuje kudansi na yeye, kwa sababu wako na hiyo mfuto na mafuta ya kucheza imewekwa ndani yake.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anatusimamishanga kulingana na ile kitengo. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama mimi nakaanga hivi na nasimamanga hivi ama nasikaa na watu, ninawapea ushuhuda, ninawapea story yangu. Mtu anasimama ananiuliza, unaongea kitu ya ukweli? Namwambia naongea kitu ya ukweli mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mimi hapa nimefika, naweza kukuambia nimesimama kitengo kama nani. Bwana Yesu apewe sifa. Na kazi yangu ni gani? Na wengine vitengo zao wanajuanga kulingana na zile ndoto wanaota ama maono wanaonyeshwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na wacha nikuambie, zile ndoto unaota, zile ndoto unaota, zile vitengo Mungu anaendelea na kuweka, usijue shetani ajui na aoni kile chote katika ulimwengu wa kiroho. Ile promotion Mungu anakuinua, ile promotion Mungu anaendelea kukupeleka, naye anainuka. Bwana Yesu apewe sifa. Nakumbuka kuna siku moja nilikuja, ndio nifike hapo nimefika. Sijui kama ushawahi kutana na vita. Vita. Vita nyumbani, kukiulizwa nani masikini kwa hii boma, wanainua mkono, wanasema ni Apostle Maono na bibi yake. Hawana anything, watarudi Nairobi.
Watarudi ushago bila kitu. Mpaka mtu anakutana naye live anamwambia ukicheza utarudi Nairobi, utarudi ushago, utatoka Nairobi bila anything. Na ni ndugu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ile ya kwamba imefika yule mtu si wa ndugu yetu, ndugu yangu ama dada yangu tumbo moja. Kuna urahisi muinuane kiroho, spiritually na physically, muinuke muende mbali kuliko yule wa tumbo moja. Kumbuka Yusufu aliuzwa na ndugu zake, hakuuzwa na jirani, aliuzwa na ndugu zake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna mahali ilifika nikaambia apostle, hii shida tunapitia si kawaida, kuna mkono wa mwanadamu. Akaniuliza aje, nikamwambia waacha sasa tujifunge mkamba. Tulikuwa tunasaidiana hii wiki, nikienda fasting Kisanjo, next week pastor anaenda, huyu anabaki na watoto, hiyo wiki ingine huyu anabaki na watoto. Tukasaidiana tukagonga hiyo mlima. Sasa kutoka hapo nilianza kuamka, nikaomba. Nilikuja nikaletewa ndoto moja, nikaona natembea kwa barabara, nikakutana na mtu akaniambia shika hii silaha ndio utakuwa unapigana. Sijui kama ushawahi kupea paka maziwa. Sasa ndio niliamuka, nikachukua silaha, nikaambiwa weka mahali fulani, nikaweka hapo, nikaenda. Nikaamuka, nikaambia pastor, mimi nimeota ndoto ikanishangaza. Akaniambia ni silaha umepewa ya vita. Nilimaliza wiki mbili, nikalala, nikaamuka asubuhi. Nilipokuwa ninakaa kwa nyumba nimekunywa chai, sauti ikaniambia toka, nikatoka. Lakini nikatoa pesa nilikuwa nimeweka kwa sweta na ninaenda kwa soko na simu nikaekelea juu ya kabati na nikaacha pasta kwa nyumba, sikumwambia naenda wapi, nikaenda. Nilipoenda kufika hapa kwa soko Muhindi Mweusi. Sasa ni life, si ndoto sasa. Tukitoka kwa ndoto hapa silaha nilipewa. Nikifika hapa kwa Muhindi Mweusi, hapa panauzwa vitunguu. Niliona jamaa mmoja anakuja mbio, mfupi. Akaniuliza ulikuwa unakimbia mpaka wapi? Nikamuuliza kwani wewe ni nani? Kama umekosea. Akaniambia sijakosea. Wewe ndiye nilikuwa nakufuata na nimekufuata kutoka mbali. Nikamuuliza shida yako ni gani? Akaniambia nipatie hiyo silaha. Life sasa. Nipe. Nikamwambia silaha gani? Nilisahau na ndoto. Na usisahau, usikumbuke, usisahau na ile ndoto umeota. Unaweza kuota ikuwe ni hatari inakuja na ukose kuikemea na usahau. Nikasimama. Palikuwa na kagari mbele, mimi nikazungukia zaidi, alikimbia akaenda kuningojea mbele. Akaniambia nimekuambia tena nataka silaha. Nikasimama, nikamuuliza unanijua? Akaniambia nakujua vizuri sana na nilikuwa nakufuata kutoka mbali. Nikasimama nikamwambia chukua. Alijaribu kuleta mkono, sasa mkono akileta ndio akili ikafunguka. Ile ndoto nilipewa silaha nikaonyeshwa mahali nitaweka. Akileta hiyo mkono, akichukua hiyo silaha, mkono ikachomeka, akarukaruka akafanya hivi. Nikamwambia usichukue. Sasa aligeuka akakunja ngumi anataka kunichapa. Wale walikuwa wanauza vitunguu hapo wakaniuliza unamjua? Nikamwambia sijui na sina silaha yoyote, na hata mimi si askari, sijuani na silaha. Waligeuka wakaambia huyo jamaa, ukigusa huyo mama ile vita tutakuchapa hapa kwa soko. Alikimbia akaenda, akaniambia tutakutana. Bwana Yesu apewe sifa. Nilienda nikamaliza wiki moja. Ya pili nikaona sasa nafanyiwa training vile silaha hii machine ya kutumia, vile natumia kurusha risasi. Nikashindwa ndoto ni aina gani. Ndoto ya tatu nikaona sasa nimevalishwa uniform. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo ndio nilijua kitengo yangu, nikajua mahali nafaa kusimamia, nikajua mtu akikuja akiwa na shida vile nitamsaidia nimuokoe kwa huyo mtu anataka kumwangamiza.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndio nilienda nikafika, nikasonga, nikapikishwa hiyo promotion na Mungu. Na mimi nikirudisha mishale, kelele itakuja ifike.
Hallelujah.
Kwa sababu ni Mungu Alinipea nitetee watu wake. Kuna mtu anaweza patiwa ageuke akuwe mchawi, anze kuua watu kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukiona Mungu amekudhamini na ile huduma amekupea, amejua unaiweza, mimi siwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kile Mungu amekupatia kitumie kwa manufaa ya wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kitumie wengine uwaokoe na uwakomboe huko waliko. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndio vita ilianza. Na mimi nikaambia Mungu, umenipa silaha nitaitumia. Niliitumia mpaka ikafika mahali nikaambiwa naharibu vitu za wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi nikiharibu sipembelezi, kwa sababu ni kazi na Mungu alinidhamini. Na ukipembeleza kuna mtu ataenda mahali, kuna innocent soul itaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu ametulia, kuna mtu kesho angekuwa mhubiri, ama mtoto kesho angekuwa mtu mkubwa, nikinyamaza ataenda. Na hiyo damu nitaulizwa kwa mikono yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati utajua ile kitengo la Mungu amekupatia, wengine tunafaa tujue kulingana na zile ndoto unaota na maono unaona. Wengine unafaa ujue kitengo ile Mungu amekupea. Kazi yako ni gani katika ulimwengu wa kiroho? Unafaa kuokoa watu wa Mungu lini? Unafaa kuokoa familia zinaisha, ama unafaa kuokoa kina nani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nataka tumtolee Mungu sadaka zetu na fungu zetu za 10, na Mungu atakuwa mwema, Mungu atakuwa mwaminifu.
Ya kwamba imani ni nini na kazi ya imani kwa maisha yako ni nini, na imani inaleta nini kwa maisha yako. Sema amen. Imani ina vitu vitatu. Imani kuna kitu ambapo kinaleta kwa maisha yako, alafu imani ina kitu ambacho kinatenda ndani ya maisha yako. Alafu imani, kuna mahali ambapo imani inaweza ikakupeleka mahali ambapo mama yako ama baba yako hakuweza kufika, lakini wewe kwa sababu ya imani itakufanya ufike mahali pale. Watu wengi wamekuwa wakihangaika, ama watu wengi wamekuwa wakienda kwa makanisa, ama watu wengi wamekuwa wakienda kwa manabii kuombewa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kwanza, hawana imani. Sababu ya pili, hawana msimamo. Sasa kile kitu watu wengi wamekosa ni msimamo na imani. Wakati ambapo uko na imani, unaweza fanya kitu ambapo wewe katika macho yako ya kimwili unaona ya kwamba haiwezekani, lakini kwa sababu uko na imani, ile imani inaweza ikakuletea kitu ambacho haukutarajia. Imani ni nini? Imani inakaa kama kichungi. Kichungi huwa inachunga vitu, ya kwamba ukipika chai yako, umenunua majani, umenunua sukari, umenunua maziwa, umenunua na maji, lakini kile ambapo utafanya baada ya kupika ile chai, ili iitwe chai, utaichunga na kichungi ili ile chai iwe safi. Hata imani yako inatakikana ya kwamba iwe na imani ambapo haitatingizika, hata kama mtu anatapika moto, hiyo ambapo haitakuitisha, ni kwa sababu una imani ndani ya Kristo. Watu wengi wamekosa kuwa na imani ndani ya Kristo. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania, inasemaje? Ukiangalia kitabu cha Waebrania 11, nataka leo uinue imani yako. Kile ambacho unachoona hakiwezekani, uinue imani yako ujue inawezekana. Hiyo ndoa ambayo imekataa, uinue imani yako ujue inawezekana. Wale watoto wanaokusumbua, uamini ya kwamba inawezekana.
Ile biashara iliyokataa leo, inua imani yako useme enough is enough, ya kwamba leo nitainua imani yangu, chochote kisichowezekana kwa mwanadamu, kwa imani yangu itawezekana. Waebrania 11 inasemaje?
Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Inasemaje?
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Basi imani ni kuwa na hakika. Unakuwa na imani na unakuwa na hakika. Hakika ni nini? Hakika ni kwamba ya kwamba hata kama mtu anakuambia haiwezekani, wewe unakuwa na hakika ya kwamba inawezekana. Imani ni nini? Angalia mama wa soko, asubuhi anaamka, anaenda sokoni, ananunua sukuma, ananunua tomato, ananunua vitunguu, anakuja anapika githeri. Hajaambiwa leo nitakuja kununua, lakini vitu vyote ananunua. Anakatakata sukuma, anaweka hapo, anangoja watu, maana ana imani ya kwamba wateja watakuja. Imani ni kuwa na hakika. Imani ni kuwa na hakika ya kwamba kile ninachotaka mwaka huu ya kwamba itatendeka. Imani ni kuwa na hakika. Unaenda kwa daktari, daktari anakuambia ya kwamba dada yangu una kansa, una ukimwi, una TB. Unamwambia hiyo ni ripoti yako. Je, ripoti ya Mungu inasema nini? Ya kwamba kwa kupigwa kwake sote tumepona. Hiyo ndio imani yangu ya kwamba sitakufa, nitaishi. Wanaotarajia wanione ya kwamba nitaisha, sitaisha, maana sio mimi ninayoishi, ni Kristo anaishi ndani yangu. Yule Kristo aliniokoa, yule Kristo alinikomboa, nina imani na yeye. Sema amen. Watu wana imani ni kama mtoto mdogo. Hakuna mtoto ambaye haamini ya kwamba baba yake ndio ana nguvu dunia nzima. Hata kama mtu ameinua gym kiasi hii, amenona, na yule mtoto mpige, na baba yake ni mdogo kama huyu, utasikia anakuambia wacha nikaambie baba yangu. Ni kwa sababu gani? Maana anaamini baba yake ndiye ana nguvu dunia nzima. Hivyo ndio tunatakana tuamini na sisi ya kwamba Yesu wetu anaweza kila kitu. Imani yako iko wapi mpendwa? Imani yako iko wapi dada? Imani yako iko wapi ndugu? Kwa yale unayoyapitia leo, geuza mawazo yako, uweke imani yako kwa Kristo. Imani ni kuwa na hakika, ni kitu kisichoonekana, ni kitu ambapo ukijui. Mwanamke unapata ana mimba, bado ndiye ana mimba, lakini huyu mwanamke anaenda ananunua napkin, anaenda ananunua nguo za watoto. Unamuuliza kwa nini unanunua? Anakuambia waoni kama nina tumbo. Ni kwa sababu gani anafanya hayo? Maana ana imani ya kwamba kuna siku atazaa mtoto. Wewe Mkristo, imani yako iko wapi? Umeweka imani yako wapi? Unategemea nini? Wacha kutegemea mwanadamu, weka imani yako kwa Kristo, uamini ya kwamba yote yanawezekana. Hakuna jambo lisilowezekana kwa huyu Mungu tunayemtumikia. Kama ni kufufua Lazaro, shida yako ni nini? Kama ni ponya Lazaro, matatizo ni nini? Kama ni ponya Lazaro, ufukara ni nini kwako? Inua imani yako, useme ya kwamba leo hiyo nyumba ambayo natarajia, hiyo nyumba nitaingia.
Walisema sitajenga, lakini naenda kujenga. Walisema sitanunua gari, lakini naenda kununua gari. Maana kwa imani yangu, Biblia inasema ya kwamba kuna mtu anaitwa Timayo Bartimayo katika kitabu cha Marko 10 na mstari wa 46, Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo akamwona Timayo akamuuliza, nataka nikufanyie nini? Timayo akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Na leo nakuambia imani yako inaenda kuponya nyumba yako, imani yako inaenda kuponya kazi yako, imani yako. Umeweka imani yako wapi? Imani yako umeweka wapi? Marko 10 na mstari wa 46. Imani yako umeweka wapi? Joshua akasimama akasema ya kwamba kama Bwana aishivyo na hii jua isimame mpaka Bwana atupiganie vita tumalize vita. Maana Joshua alikuwa na imani. Joshua hakuangalia vitu vinavyoangaliwa kwa macho. Joshua hakuangalia wanadamu wanasema nini. Joshua alijua ya kwamba aliyemuokoa ni Yesu Kristo, ya kwamba aliyemuokoa huyo huyo atakaye kutetea. Wapendwa, wacha kuangalia vitu, angalia imani yako leo. Uweke imani yako mikononi mwa Bwana, umwambie Bwana ya kwamba najua watu wamenicheka, watu wamenitukana, watu wameniongea, watu wamenitamkia mabaya, wengine wametamani niregee nyumbani na pepa bag, wengine wametarajia niachane na mume huyu, wengine wametarajia ndoa yangu ivunjike, wengine wametarajia niishie Nairobi, wengine wametarajia ya kwamba niregeshwe nyumbani nikiwa nimekochua keria, nikiwa nimefungwa na nailoni ya black. Wengine wametarajia ya kwamba wanione mimba zikitoka tu, ya kwamba nisiwahi beba tumbo, nisiwahi beba mtoto kwa tumbo hii. Wengine wametarajia ya kwamba nifunge kanisa niishie mbali, lakini kwa imani yangu ya kwamba yale wanaonitarajia hayatatoka kwangu, mabaya wanaotaka hayatatoka kwangu, maana imani yangu itanitetea leo. Na wewe kama unaamini, imani uliyobeba ikutetee mbele za maadui zako. Imani yako pale umeweka. Soma inasemaje? Marko 10 na mstari wa 46.
Wakafika Yeriko.
Wakafika Yeriko.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti,
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, hakutaka kusikia ya kwamba ni jina la mtu, alisikia ni Yesu Mnazareti. Wapendwa, wacha nikuambie, wanaomtegemea Bwana ni kama mlima wa Sayuni. Wanaomtegemea Bwana hata mawimbi yakija, wanaomtegemea Bwana hata dhoruba ikija, wanaomtegemea Bwana hata watu wakikulaani, na yoyote ukiwa yuko hapa, ikiwa kuna mtu amekulaani, hiyo laana ilegee mkule mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu alisema utafaulu, hiyo laana yake ilegee kwake katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba Wengi walikuwa mahali pale. Yesu Kristo aliposikia ya kwamba kuna mtu, yeye alimuuliza tu, je, imani yako iko wapi? Soma inasemaje?
Alianza kupasa sauti yake
Huyu kipofu alianza kupaza sauti yake akisemaje?
na kusema, Mwana wa Daudi,
Akasema, sasa unapata kipofu alijua ya kwamba msaada wake inapatikana kwa Yesu Kristo. Akamwambia mwana wa Daudi, akamuita Yesu, hakumuita mwanadamu. Mwanadamu anaweza akakuacha, mwanadamu anaweza akakutukana, mwanadamu anaweza kukudharau, mwanadamu anaweza kuongea matope. Yule uliyetembea naye, yule uliyemuita sweetie, yule uliyemuita baby, anaweza akakugeuka. Lakini Biblia inasema ya kwamba naye akamuita Yesu. Wapendwa, jioni ya leo ama mchana wa leo, utapomuita Yesu kwa shida yako, Yesu anaenda kupita katikati, hata kama walikuweka wapi, hata kama walikuzika wakasema hili kaburi tumemzika Mutiso hapa, ya kwamba hatawahi toka. Kuna Mungu mbinguni mpendwa, kuna Mungu mbinguni mpendwa, kuna Mungu mbinguni mpendwa. Huyo Mungu aliyemsaidia Timayo Bartimayo, huyo Mungu leo akakusaidie katika jina la Yesu Kristo. Akasemaje?
unirehemu.
Akasema unirehemu.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze,
Wengi wakamnyamazisha.
lakini alizidi kupasa sauti,
Alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu.
Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema,
Yesu akasimama. Wapendwa, kile kitu ambapo iliyoko, umewahi kumwita Yesu, lakini Yesu hajawahi tega masikio. Biblia inasema ya kwamba ukimwita vizuri, sio ya kwamba atakusikia, atasimama. Na Yesu akisimama, kila kitu itabadilika. Kama Rais Ruto akisimama leo aseme niitie huyo mama, uende umsalimie hivi, akuulize unataka nini, atakupatia kile unataka. Na je, Yesu Kristo, je, Yesu tunayemtumikia, Yesu ni zaidi ya Ruto, Yesu ni zaidi ya Raila, Yesu ni zaidi ya Kalonzo, Yesu ni Yesu. Na kama leo atasimama kwa ajili ya maisha yako, maisha yako yatabadilika, nyumba yako itabadilika, ndoa yako itabadilika, watoto wako watabadilika, chochote utachoshika kwa mikono yako lazima itabadilika. Ni kwa sababu nini itabadilika? Maana Yesu amesimama, maana Yesu amesimama juu ya maisha yako, naye aliposimama maisha ikabadilika. Leo sio kesho, hata kama walikulani, leo ni leo, lazima wakuachilie, lazima wakuachilie, lazima wakuachilie. Hata kama walikulaani, hata kama walisema huwezi, hata kama walisema ni failure, lazima leo wakuachilie, maana imani yako itakutetea. Imani yako mpendwa, imani yako ndugu, imani yako dada, hiyo imani leo wacha ikutetee. Yesu akamwambiaje?
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Akasemaje? Yesu akasema mwiteni.
Wakamwita yule kipofu.
Wale waliokuwa wanamkemea, wale waliokuwa wanamwangalia, wale waliokuwa wanamcheka, wale waliokuwa wanamdharau. Yeyote aliyekuwa na kudharau, yeyote atakayekuwa na kusema Watasema huyo ni Yesu, huyu aliyemtendea ni Yesu, huyu aliyemponya ni Yesu, huyu aliyemfungua ni Yesu. Walikudharau, walikutukana, walikuambia kila chochote walichoweza. Wapendwa, ukiwa na shida, hata mtoto mdogo ana uwezo wa kukudharau, hata mtoto mdogo ana uwezo wa kukucheka, lakini Yesu atabadilisha historia yako kwa dakika moja, sio dakika mbili, ni dakika moja tu. Yesu ana uwezo wa kubadilisha historia yako. Yesu ana uwezo wa kubadilisha ndoa yako. Yesu ana uwezo ya kubadilisha watoto wako. Haihitajiki ya kwamba mpaka ufanyiwe sarakasi, ni Yesu mwenyewe tu akisimama, yote yanawezekana. Sema amen.
Amen.
Yesu akamwambiaje?
Wakamwambia, jipe moyo,
Wakamwambia jipe moyo, inuka, anakuita.
inuka, anakuita.
Endelea.
Akatupa vazi lake
Akatupa vazi lake akamwendea Yesu.
akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Yule kipofu akamwambia,
Wacha hapo. Kile kinachofanya Wakristo wengi hawabarikiwi, maana wamekuwa watu wa kunung'unika, wamekuwa watu wa maswali. Yesu akauliza, wataka nikufanyie nini?
Nataka gari. Nataka gari. Bila ni
Yesu akauliza, wataka nini?
nataka gari.
Yesu hakuuliza maswali mengi. Rakatapashokotope lepesokopea, akauliza wataka nini? Biblia inasemaje? Yule kipofu akamjibu. Biblia inasemaje?
yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Akamwambia, wacha hapo.
Mwalimu, heshima hiyo.
Kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambiaje?
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Yesu akamwambia, enenda zako,
Inaenda na gari.
kile unachotaka kimewahi timia, lakini ni kwa sababu hauna imani. Ni wewe uitishe. Yesu anakuuliza, wataka nikufanyie nini?
Haleluya, nataka
Wataka nikufanyie nini? Shandarabasoka lepesotopepe yakakaso ya kwamba wataka nikufanyie nini?
Ninataka gari. I'm tired to be matatu.
Ya kwamba wataka nikufanyie nini? Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana. Naomba kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ya kwamba kile umekuwa ukiomba wacha itimie juu ya maisha yako. Kile umemwambia Mungu kwa muda mrefu, acha itimie leo. Leo itimie. Leo utoke hapo na gari yako, leo utoke hapo na nyumba yako, leo utoke hapo na watoto wako. Kile unachotaka pokea leo, pokea leo, pokea leo, maana umemwambia ya kwamba anakuuliza wataka nikufanyie nini? Yesu akamwambia nenda zako, Imani yako imekuponya leo mpendwa, imani yako ikutendee kile unachotaka. Imani yako ikuponye, imani yako ikupe gari, imani yako ikupe mke, chochote unachotaka leo. Simama kwa miguu yako, inua.
Napowekwa wakfu nikakutumikie, nisaidie. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Achilia kwa jina la Baba, achilia kwa jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu. Amina. Amen. Everlasting Father, in the name of Jesus, mwekelee mikono tu mtu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaombea Pastor Munasia. Joseph Munasia, we dedicate him in the name of Father, Son, and Holy Spirit. That from today he will serve you. Hakuna kitu itamzuia. Iliyozuia wengine haitamzuia. Iliyozuia wengine haitamzuia. Katika jina la Yesu, na mdedicate na kutangaza kwamba ni mtumishi wa Bwana. Shetani akimwona ataondoka, mapepo wakimwona wataondoka kwa njia. Receive anointing of David. Naweza kumaliza na maombi.
Baba, ni katika jina la Yesu, mafuta haya yakafungue njia yake, mafuta haya yakatembee na yeye.
Shekere baba e baba shatore bo sekere
Baba yangu, mafuta haya yakamtenge na adui, mafuta haya yakaingie naye mahali ambapo wazazi wake hawakuingia.
e baba baba bo sekere baba eketele mama sanda kanda
Mafuta haya yakapenye na yeye kila mahali.
e baba baba bo sekere ba e baba sekere katika jina la Yesu Kristo.
Tunaondoa roho ya failure juu yake, tunaondoa roho ya kung'ang'ana ndani yake, tunaondoa roho ya uzinaa ndani yake, roho za viburi na roho ya umalaya ninaondoa ndani yake.
Oh!
Mafuta haya yakatembee naye na akafanikiwe, na akafanikiwe, na akafanikiwe, akafanikiwe, na akafanikiwe popote atapoenda, akapate kibali.
Oh my God. Come
Baba, uso wake umweke kibali ya ajabu, umweke kibali ya ajabu, umweke kibali ya ajabu. Baba yangu na Mungu wangu, usiwahi kumwacha.
Oh my God.
Neema yako itembee pamoja naye. Tumembariki hapa duniani na ukiwa mbinguni umbariki, tembea naye, asikuwe failure. Baba akawe kichwa maisha yake yote, na ni katika jina la Yesu